Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Thumma salatu ba'du wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Mheshimiwa kaka yangu Sheikh Hassan wa Kiburwa, Sheikh wa mkoa wa Kigoma, mwenyeji wetu Sheikh wa wilaya ya Ilala Sheikh Hassan, Sheikh Adam Mwenyipingu, walillahi alhamdu, kama alivyosema Sheikh Kiburwa, ni kweli niliimisi hadhara hii ya Madrasati Mu'min kwa miaka kama miwili hivi, lakini leo nimebahatika kuhudhuria tena, na nimebahatika nimefuatana na Sheikh Mary Jalala ambaye pia ni mjumbe katika idara ya dini Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, lakini pia nimefuatana na Sheikh Muhammad Mawinda ambaye yeye ni makamu mwenyekiti wa jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani Tanzania. Nimefuatana pia na Sheikh Yasin Masenga ambaye ni katibu wa mkoa wa Dar es Salaam wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, lakini pia ni katibu wa JUWAKUTA mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia ni katibu wa BAKWATA Ubungo, lakini nimeambatana pia na mjumbe katika idara ya dini Sheikh Manna Rajab wa Mkonga Sattar, ambaye yeye ni mjumbe katika idara ya dini Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, lakini pia ni sheikh wa kata kule, sio katibu wa kata BAKWATA. Lakini nimeambatana pia na Ustadh Abdullahi ambaye ni mkurugenzi katika idara ile ya mambo ya utamaduni. Nimeambatana na katibu wangu mukhtas Ustadh Abdallah Mpugusi. Lakini upande wa JUWAKUTA hapa ni nyumbani. Ukiangalia kulia kushoto kwangu namuona makamu mwenyekiti wangu na ndevu zake za kisunna Sheikh Hamisi Meli, lakini pia Sheikh wa wilaya ya Ilala ambaye ndiye mwenyekiti wetu wa JUWAKUTA mkoa wa Dar es Salaam. Lakini nikiangalia huko tunaye katibu wetu mkuu Sheikh Jumanne Ligopora. Nikiangalia hapa namuona Al-Habib Kigola Muhyiddin, muhazini wetu, japokuwa mzigo hana, lakini Tunakwenda. Mheshimiwa Diwani, nakushukuru sana kwa maneno yako mazuri. Bahati nzuri wakati unazungumza zile zama za Buguruni, mimi pia ni mtoto wa Buguruni. Niliishi nyuma hapa ya mtaa huu wa nyuma, lakini nimeishi pale Malapa, tuna nyumba yetu pale. Kwa hiyo wakati ule wa kabali za fasta fasta niko Buguruni. Niko Buguruni na ninashukuru kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya kwa uongozi wa serikali yako. Sasa naona wale wadudu wamehamia Arusha kwa Makonda, hatunao tena, hatunao Buguruni. Kazi nzuri iliyofanywa na baraza letu, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, kupitia mashehe wetu Sheikh Adam ambaye anafanya kazi nzuri, na mimi ninakubashiria utafika mbali. Utafika mbali. Nilipokuona mwanzo nikaona unatosha kwa shekhe wa wilaya, basi hata wa mkoa unaweza pia. Unaweza pia. Fa sabrun jamil. Almuhimu kwamba Sheikh Adam anafanya kazi nzuri katika wilaya yetu hii ya Ilala. Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri. Lakini katika mambo ambayo yanayofurahisha ni juhudi ambazo viongozi wa dini wanazifanya katika nchi yetu ya Tanzania, kwa maana ya mashehe upande wa dini yetu ya Kiislamu, lakini hata upande wa wenzetu katika kuamrisha mema na kukataza mabaya. Ukiacha mambo ya aqaid, mambo ya kiitikadi, lakini dini zote zinakataza mambo yasiyofaa, kama wizi haramu dini zote, zina haramu dini zote, rushwa haramu dini zote, uongo haramu dini zote, kuiba haramu ni dini zote. Tunatofautiana katika aqaid. Na hata sisi katika Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, wa watu wanauliza hawa wanaridhiana kitu gani? Wakristo na Waislamu tunaridhiana katika lipi? Elewa, sisi tunaridhiana katika mahusiano na kupeana amani, basi kwamba mtupe amani tuwape amani, tuishi kwa uzuri katika nchi yetu. Haturidhiani katika akida. Hakuna biashara ya kuridhiana katika akida. Walan tardha anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Hilo tunalijua wazi, hawawezi kuturidhia na wala wao hawawezi, na sisi hatuwezi kuwaridhia wao. Lakum dinukum waliya dini. Kwa hiyo usitupakazie brother kwamba tunaridhiana katika mambo ya ibada au tuna dini mseto kama wengine wanavyofikiri. Hatuna dini mseto, hakuna bwege hapa, tunajua dini yetu vizuri. Masala ya dini mseto hayapo. Tuna masala ya kupeana amani. Almuslimu man salima an-nasu min lisanihi wa yadihi, Muislamu yule ambaye watu wote wamesalimika, watu wote. Kuna almuslimu man salima almuslimin, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, na kuna almuslimu man salima an-nasu min lisanihi wa yadihi. Waislamu wenzako wanasalimika na adha za ulimi wako na mkono wako, lakini pia na watu wengine na watu wote. Maana yake Uislamu unatoa amani, unawapa amani watu wote. Hiyo ndio kazi ambayo tunayoifanya.
Kwa hiyo kazi hii ni yetu sisi viongozi wa dini, tena dini zote. Na tunapofanya hivyo tunaisaidia serikali yetu na tunajisaidia sisi wenyewe. Maana lau si amani hapa hapakaliki na wala hatuwezi kufanya lolote. Na eneo hili la amani nyinyi mashehe mnalijua, Qur'ani imezungumza vya kutosha, Sunna za Mtume zimezungumza vya kutosha. Muislamu hahitaji kufundishwa amani na mtu yoyote. Qur'ani yake ni amani tupu, Mola wake ni amani tupu, Mtume wake ni amani tupu. Kwa hiyo hili ni jambo muhimu sana. Kitu ambacho kinanisikitisha sana wakati huu tulionao ni rudud. Yaani ulimwengu tulionao ni alamu ar-rudud, ni raddi, ni ulimwengu wa kupigana. Kila kukicha ukifungua ma YouTube, kwenye ma Facebook, kwenye manini, masheikh wanapigana tu. Huyu kamradi yule, yule kamradi huyu, hatushughuliki na maendeleo ya Waislamu. Rududi zimekuwa ni nyingi, kutukanana kumekuwa ni kwingi, kuvunjiana heshima limekuwa ni jambo la kawaida, kiasi kwamba hata waumini wetu wanashindwa wasimame na nani. Maana shekhe anaweza akazungumza kitu alafu kule kuna watu wana comment maneno machafu, na shekhe mwingine atasema atamradi yule, watu wanashuka na comment maneno machafu. Kullu hizbin bima ladayhim farihun. Tumekuwa ni watu wa kutukanana, wa kubughudhiana, kila mtu ana shekhe wake anayempenda na asiyempenda basi si wake. Kila mtu ana shekhe wake, mwingine anamuona si wake. Kwa hiyo leo tunapoteza juhudi kubwa sana katika raddi, sana kabisa. Waislamu wanataka maendeleo, wana mahitaji mengi. Hatukatazi kuelekezana irshadat, hatuzikatazi, lakini sio kwa namna ya leo tunavyoiona, kitu ambacho hakituleti pamoja kama Waislamu. Sheikh Burwa amezungumzia bid'a na Sheikh Faraji pia akaja akashindia, ni kutetea akida zetu. Ni mambo mazuri na hatukatazi kutetea akida zetu, ni lazima tuzitetee. Kwa watu wanaotushambulia ni lazima tujitetee, tueleze usahihi wa mambo yetu, na tuna mistari ya kutosha juu ya masaili haya kwamba bid'a kuna nzuri na kuna mbaya, na sisi tuwafundishe watu wetu. Imamu Shafi amezungumza, Imamu An-Nawawi amezungumza, na wengine wanazuoni mbalimbali wamezungumza, lakini kuna watu tu wanajeuri ambao nao hujifananisha wao na Imamu Shafi ni sawa, au yeye na Imamu Nawawi ni sawa. Anasema hum rijalun wa nahnu rijal, wao wanaume na sisi ni wanaume bana. Wewe huwezi kuwa mwanamume mbele ya Imamu Shafi au mbele ya Imamu Nawawi, utakuwa demu tu.
Hawa ni wanaume. Imamu Shafi kwanza ni Qurashi, anakijua Kiarabu nje ndani, anakijua Kiarabu nje ndani. Anakwambia yanayozushwa ni dharban, yako aina mbili. Yako yale ambayo yanazushwa wa khalafa kitaban au sunnatan au ijma'an, fahuwa min almadhmuma. Mambo ambayo yanazushwa yakatofautiana na Qur'ani au sunna na ijma', hayo yatatuhumiwa na sheria, ni uzushi ambao hautafaa. Lakini kuna yale ambayo yanayozushwa walam yukhalif kitaban au sunnatan au ijma'a, fahuwa min almahmudat. Yale ambayo yanayozushwa hayatofautiani na Qur'ani na sunna na ijma', yatabaki kuwa ni yenye kushukuriwa katika dini, katika mizani ya kisheria yanabaki kuwa ni yenye kushukuriwa. Ni Imamu Shafi ambaye hakisema katika ulimwengu wa leo hapaswi mtu mwingine kusema. Kana Shafi'i kashamsi lidunya wa kalafiyati lilbadan. Ukiangalia katika manaqib ya Imamu Shafi alivyoelezwa na kusifiwa, itakutosha wewe kwamba akisema yeye, wewe huwezi kuongea mbele yake. Imamu Nawawi kaishi muda mfupi, lakini mwanachuoni mkubwa, alipozungumza katika Tahdhibul Asma'i wal Lughat akiarifisha bid'a, anasema albid'atu yanqasimu ila qismayn, bid'a inagawanyika sehemu mbili. Kwanza alizungumza ile taarifu ya bid'a yenyewe, akasema albid'atu hiya ihdathu ma lam yakun fi ahdi rasulillah wa hiya munqasama ila hasanatin wa qabiha. Bid'a ni uzushi ambao wa jambo lolote lile ambalo halikuwepo wakati wa Mtume Muhammad, lakini hiyo bid'a inagawanyika ila hasanatin wa qabiha, kuna nzuri na kuna mbaya. Tosheka na taarifu ya Imamu Nawawi, wala usipate tabu. Kwa haya yamegusiwa na Sheikh Burwa katika kutetea akida zetu, na tuendelee kutetea akida zetu. Kwa hiyo walilahi alhamdu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba tunaendelea, hafalati kama hizi zinaendelea za kumtukuza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Adaul Islam wamekwisha kata tamaa kwamba hawamuwezi tena Muhammad bin Abdullah al-insanu al-kamil, mtu ambaye aliyefaulu katika ulimwengu huu, amefaulu sana, pamoja na vitimbi na inadi na adawa kubwa na mipango yao mikubwa dhidi ya Uislamu na Waislamu, lakini hawataweza ila an takuma saa, hawataweza kuzima nuru ya Mtume Muhammad. Wamefanya mengi, wameingia katika Uislamu kwa njia nyingi, wameuvuruga Uislamu kwa njia nyingi, wametumia gharama nyingi, lakini ajaban yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim wa ya'ba Allahu illa an yutimma nura walau kariha alkafirun. Mwenyezi Mungu anaendelea kukataa, anaendelea kukataa Kuzima nuru yake, isipokuwa nuru ya Mwenyezi Mungu itatimia hata kama watachukia. Kwa hiyo sisi tuendelee kumtangaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuendelee kuonyesha mapenzi yetu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikhwani al-ajilla, kwa haya niliyoyasema na ukizingatia kwamba mashekhe waliotangulia wamesema, na uwanja huu una mambo mengi, maushaq walioko hapa najua kuna vyakula vingine sijui kama muumini wenyewe wenyeji washapiga au la, nadhani bado. Najua mimi al-umuru bi khawatimiha, wenyeji huwa wanaachwa mwisho au katikati, ili ipatikane ile khitamuhu miskun, maana ukimtanguliza anaweza kupigwa alafu ikawa balaa. Sasa najua mbinu za kivita na Liga Pora yuko hapa, najua mambo yake yanakuwaje. Kwa hiyo naamini mu'min tutawasikia. Na mimi nimefarijika, Sheikh Kiburu anakuahidi nitakuwa ninakuja mara kwa mara. Na nitafika Kigoma inshallah. Nimetembea mikoa mingi lakini Kigoma sijakanyaga, lakini nitakuja. Nitakuja Kigoma inshallah taala kukutana na wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahu waliyyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.